Uko fiti, uko fiti.
Hello and welcome to the Uko Fiti Podcast. This is a podcast that talks about mental health, mental wellness. So karibuni sana sana sana. Leo we'll be talking about resilience and coping mechanisms. My name is Mora. Karibuni manzi.
Yo, yo, yo.
Mnaitwa nani?
Naitwa Juma aka Madova Dat.
No.
I go by the name Big Benja sana sana.
Karibuni manze. So mnadhani ni issues gani zina face mayouth sana sana? And then mtu anafanya nini? What do you do when kitu imekuja ndo hii sasa? Because resilience is all about venye msee ana bounce back. Amepatana na kikuta hapo kwa maisha, so how do you go over it? What are the solutions around it? How do you come back from that?
Okay, first ningesema kitu inasumbua sana vijana sana sana ni msoto jo.
Alai.
Watu wanaka kitu, watu wako njaa. Ukweli ukweli na yenyewe ku come back jo, mimi naona bado tu hatuwezi come back virahisi. Juu come back ni kukua mzuri, naona lazima upate shughuli na maybe vijana wengi hawajapata hiyo chance ya kuchorwa majob, unaona? Kwa hivyo msoto ndio kitu kii sana inatupiga sana. Kusota ni real.
Mi pande yangu naona wasee wengi vile wanateta ni mambo na relationship.
Alai.
Watu wanapigwa dust huku nje mbaya.
Yeah.
Napata tu boys wako anakuambia, "Oh, nilikuwa na dem sijui nini." Akaniambia nataka gari, mimi mwenyewe sina gari. Kaachwa tu hapo mtaani bana.
Samse ufanya udu, umeachwa ndo hiyo, hauna gari, umeachwa sasa. Juu mi siku hizi by naonanga mse sijui anapiga dem ama sijui nini na happen juu ameachwa ama anaingia into, you know.
Inategemea watu kama sisi tu enda tu kudonjo kudonjo. Ni sherehe sherehe tu. Huko ndo tunajiuliziaga, huko ukitaka kuna ya bei yoyote tu. Kuna ya dhati, ya mbao, ya chwani. Watu wanajibamba tu, hakuna stress ati ya relationship. Mi hadi nikiachwa nasikiaga tu iko tu sawa. Juu sasa ndo unanipunguzia.
Walai, okwangi heartbroken, yani tu.
Juu sasa nikiwa na wewe na spend more, unaona? Wewe tukisaini nikisema nikupeleke tao, tuende nikuspoil, hizo ni ngapi?
Okay.
Hiyo ni pesa ngapi? Mimi sasa nimetoka hapa nimeenda mahali kubuy ya so ama ya chwani.
Okay.
Sasa si unaona mimi nimeifikia hizi sana na nimesave.
Noko sawa.
Na niko imenisavia wewe. Ai, Monday nafikiria vitu zingine. Ikifika weekend kidogo ya namna hiyo.
Okay, sawa.
Watu wenye huongea hivi ndo unapatanga walijinyonga.
Walai. Walai, usiseme hivyo alafu unakula kiat break alafu
Kaa huyu. Alafu kupata ulijinyonga.
Kiheartbreak nini na mimi namaliza shughuli yangu. Si mimi bora nishughulikiwe niko sawa.
Hapana, lakini sasa hivyo ndo unakopigi tu ama unakopingiaje?
Kwani kuna kitu kingine? Si ndio?
Anything, yani inaweza kuwa anything, si lazima iko, inaweza kuwa financial, inaweza kuwa relationship, inaweza kuwa tu life ime, you know, has thrown a curveball at you.
I guess ile time yenye you get a heartbreak, ukishajua uko aware hizo feelings zako vile una feel na iko normal, ujue ni normal, ni easy ku come out from it. Juu sasa ukishakubali, juu unajua huwezi force msee akupende.
Walai. Ni hivyo ndo iko tu, sasa utadu.
Masaa mtu akisema anadai kuenda, unasema tu adios.
It was nice while shukran.
Bana, while it lasted. Alafu pia unajua sasa kuna kitu yenye mtu anafaa learn ukiingia kwa relationship. I guess mimi kuna hii illusion yenye mimi ni usema, mi siwezi sema ati mtu ni meant to be. Hiyo kitu nadhani iko na ina set limits bana, inakufanya usikuwe ugive more. Ati meant to be, sasa unashinda ukijifunga na mtu mmoja, mmeachana, unaenda kulia, unaanza kuvumilia nonsense.
Walai, walai.
Unaanza bana kujishukisha chini. Senye unajua ukishajua wewe ndo prize, hakuna kenye mtu anaweza kushow. So mi nikipigwa hadi na heartbreak, kwani kulia ni siku ngapi?
Kitu mi kitu
Kwani ni siku ngapi? Alafu si ni normal.
Itaisha. Hizi vitu happen.
Hiyo ni kitu normal. So ukisha acknowledge ati ni normal, ni easy sana kudeal nayo.
Kitu mimi husema ufai kudrop ile backup ya mabeshte unakuwaga nazo maybe kama of the other gender.
Walai. Facts. Facts.
So hao ndio hukusaidia sana. Unajua hii hata kaa ni heartbreak, with the time hiyo ndio ikifade, with the time ina fade. Maybe early months inakuwa uchungu uchungu, but ikishaenda sana Alafu weke wale mabishte karibu, si wachage.
Una heal hadi.
Hadi ukiwa kwa relationship yako, kuanga na tule tu morio tu beshte twako tu agenda ingine. Oh, zarada niko kutu.
Ngoja kidogo, hii conversation ilikuwa inaenda huko.
Hadi kama ni mapimano.
Hebu hold on, ngoja kiasi. Thing is, mi nasikia mkiongea na nasikia vitu mbili. Healthy coping mechanisms and unhealthy, eh?
Sasa sinasema nina mabeshte wako usiachane na wao.
Unhealthy coping mechanisms. Ndio, sijakata, lakini pia lazima uevaluate.
Si sasa hao ndio
Unacheki, huwezi tu umeheartbreakiwa leo alafu unatafuta mtu wa kutoa kutu kesho. Unacheki?
like sasa si sasa wewe unataka kunyonga nini?
Si hivyo, lazima usit with yourself, no, you sit with those feelings.
Unajua kuna watu wako addicted na vitu kama hizo, unajua hivyo?
Ndio, sijakata, but then again ndo maana ni unhealthy. Juu coping mechanisms basically ni issue imekuja, wewe una deal nayo aje? Because life always has things going on. Hiyo ni given, hauwezi toka huko.
Sasa nikuulize.
Sasa unachagua venye utadeal.
Sasa utaanza kujipeleka out juu umebreak, eh?
Si kujipeleka out si the only healthy coping mechanism iko. Kuna vitu wameongelea, si ndo? Vitu wameongelea vitu fulani hapa. So you can't, yeah, that's what I'm saying, but it's very interesting. Juu kile unasema pia watu wana relate nayo. So si ati ni uongo.
Unajua kuna watu wa stress, kuna vitu kama sex. Sasa unaona hivyo ndo najaribu kumaanisha.
Yeah, I know, I know.
Inaweza kuwa ni pia ni the other way ya kumaliza hiyo coping mechanism.
Yeah.
Sijui kama unanishikanisha.
Na get.
Kuna watu wa stress na
Na get, but ndo nasema hiyo kitu haitatoa hiyo shida.
si najua kwako inakaa ajabu.
Unacheki?
Hiyo
Haita hiyo shida haitaenda, bado iko.
Hiyo ni other way.
inaitangwa sasa, hiyo ya huyu inaitangwa instant gratification. Unaenda kufanya nini mbio mbio, udhani umesahau.
Bas. Ala. Hawezi sahau.
Alafu ukienda kulala unaanza kulia
Unajika uko tu peke yako hivi. Machozi, machozi, machozi tu.
saa 8 huko, huyo aliniacha huyu.
Kwa hivyo itoi, but then naisaidi hiyo process ya healing.
Maisha itaendelea aje?
But hiyo ilikuwa tu ni point najaribu kuraise.
Na get
Nasema maybe ni kitu watu do hata kama ni underwater, lakini kitu inafanyika.
nina happen, si ati happen.
By the way, ni ukweli.
So
Unajipata tu ni weekend unafikiria tu ni nani tu, hata sina mtu lakini nashindwa tu ni aje. Leo nafaa tu kamechi hadi sijui na nani. Unaona? So kuna chance vitu mingi mingi bado kama hizo unasema maybe mtu anaweza enda pia kwa counseling. Lakini pia vijana iko ngumu sana.
Kwa nini?
Kuambia madam John niliachwa. Sasa una hiyo ni story nyingine ngumu sana.
Kwa nini ni ngumu kwa kusema tu uliachwa?
Sasa
Si hizi ni vitu za kawaida.
unajua uko na ndevu jo, unaenda pale ati yo mazee, unajua nilikuwa na kademu.
So,
I guess
Ati alini juu ya nini? Na unaweza ona mliachania nini? Una hiyo kitu bado una feel hapana.
but what is wrong with having that conversation?
Hii kitu nafaa tu kubeba. By the way, watu ma heartbreak mingi kuna venye maybe mtu utaka tu kushare tu na some close friends, lakini sio mtu fulani.
Na ni sawa, ni sawa, sijakataa.
Kama ma counselor, sisi tunaogopa ma peer counselor. Hizo ni vitu mimi personally siwezi jipeleka kwa peer counselor.
Si lazima ikuwe pia counselor, inaweza kuwa professional, like a therapist.
Na ndio nakwambia hiyo vitu na wanaume kudisclose mambo yao kwa ngumu sana.
Haiwezi. But hii ni kazi yake, ni unafaa kumdisclosia.
Labda wale wanaume wanakaa kama ladies kiplani ndio upenda kukimbia kimbia huko, oh nilienda huko. Lakini a real man huwezi pata tu bigi anakuambia le nilienda kwa therapist anisaidie. Nini?
Ah, wewe wacha wewe.
I guess vitu kaa hizo ndo zinafanyanga. Unaona kenye huyo anasema hiyo, hizo unajua ni societal expectation.
Exactly.
Sasa unajua ukilive kwa hiyo unajieka kwa like unajieka kwa nutshell. Unakuwa like siwezi ongea juu nitajajiwa. Saa yenye hiyo si fiti. Unafaa ukiheartbreakiwa unakaa na kuongelesha na kuambia Juma, kuna kumeenda hivi na hivi. But sasa kenye unaniambia ndo itadetermine.
Sasa nikuulize.
So nikiichukua niweke kwa like kwa roho ndo itafanya ni, but nikienda kwa counselor, unajua yeye by the way most of the time counselor ni wewe huko ukimwambia, hukuuliza swali, wewe unajijibu, unaenda kuevaluate.
So utaka unapigwa ka heartbreak unakimbia tu kwa counselor.
Si hivyo, unaona ukikuwa aware ni easy ya kudeal na hata.
Kaingine.
Idea ya therapy ni kukupea skills na tools zenye unaweza tumia kukuwa resilient, especially kama una focus on wellness yako.
Unaweza
So si ati kila time unapigwa heartbreak unarudi, hapana. Ni ndio, especially ina depend, because heartbreak hata si shida. Watu hupigwa heartbreak ni kawaida, but sometimes kuna issues zenye ziko in depth, kama labda unakuwaga na issues na rejection. So hiyo inaweza kuaffect sana, ndio maana heartbreak inakaa kitu kubwa, unacheki? So Issue na deal nayo hata si heartbreak, issue na deal nayo ni rejection, issue na deal nayo ni neglect. Juu labda kwa mtoi wewe ulikuwa tu neglected, so hiyo kitu ikakaa nawe, ukagrow kwa bitter, ukagrow kwa very hard on yourself, and it's hard for you to form good relationships. No maana labda unapata na heartbreak because you can't form healthy relationships.
Na sasa tuseme yenyewe kama ulikuwa umekaa na mtu sana, maybe ulikuwa una spend sana na yeye.
Unacheki?
Sasa hiyo pesa itakuwaje? Si anafaa arudishe? Tuseme tu wenyewe counselor, mimi hata akinisaidia hapo kuna venye tu bado atakuwa amenisaidia.
Sio ni out of goodwill.
Eh?
Kwani
Mbona
Juu
wewe ulikuwa una force hiyo?
ulikuwa unafanya ndo irudishwe ama?
Unajua tu maybe hadi tukaenda wengine unapata tulienda hadi kwa shosho akamtemea mate ya baraka. Arudishie tu shosho mate ya baraka jo. Arudishie shosho mate yake jo.
Achocho.
Nani alikuambia umpeleke? Unajua utafanya hizo vitu zote alafu akwambie, "Did I ask you?
Arudishie tu shosho yangu mate jo.
Did I ask you?" Wewe utaulizwa nilikwambia ufanye hizo vitu.
Hapana. Mimi feel kama sasa umeenda kwa counselor, sikatai.
Utajibu aje? Si usikie, sikia.
Eh?
Alafu umwambie, "Oh, nilikubuyia nini?" Alafu akwambie, nilikwambia ufanye.
Ah, mimi unanirudishia mimi. Nini?
Utadu.
Utasema
Si ulikuwa una enjoy, ulikuwa unasema it was nice.
ulikuwa unaenjoy nini?
Kwanza unasema pesa yangu it was nice. Ah.
Ah, utadu akisema sasa mimi siwezi rudisha, utadu.
Utamuua ama?
Shutadu.
Utadu.
Ah, hiyo simu yako unanipa.
Ah, wewe wacha.
Nasikia tu mjasti.
Hii ni gaidi.
Mjasti tu.
Wewe ni gaidi.
Ati nothing for free.
Ah, hapana. Sasa hiyo si resilience, hiyo si healthy coping mechanism hiyo.
Unalipa. Eh? Lakini pia
Lazima kuwe na better ways of handling things. Unacheki? Because it's all about
So nikubali tu ilipotea.
ndio na move forward. Yani useme tu hiyo ilifanyika, ni sawa, we move forward sasa. Juu hakuna kitu utafanya.
Hiyo ni tactic jo.
Unacheki?
So umesema vijana wanaumia sana na relationship.
Ndio, but I do agree with you guys.
Na
At the top of the list for young people inakwanga financial, so it's a financial insecurity nini than relationships.
But
But pia kuna pressure pia family pia. Unacheki, kuna a lot of times say wajakuwa able to bounce back from situations zenye family is very demanding. Nikaa kila mtu anakuangalia, wewe ndio unafaa kutoa watu kwa shida. So kuna stress nyingi around expectations na black tax. Hata hiyo kidogo yenye umepata leo umeenda mjengo, inaweza kuwa anything, inaweza kuwa umeenda job tu mahali kibarua ni nini, and then hiyo kidogo ndio inakuwa expected.
Bana, unapata unaenda mjengo, wewe unasikia mjengo ni ngumu sana, lakini mokoro anakuambia tu hada hada. Kaza baba, baba sugua tu kaluma kaluma tu kwa wingi.
So si ati ukazani.
Meza tu matembe. Hivyo tu first days yuko hivyo na hajaifanya mjengo. Nakwambia siku ya kwanza inakuanga hivyo mwili lakini itazoea.
Yeah.
Ukienda hivyo unasikia mgongo hapana.
Bana, ushaanza kukuwa na shida za mgongo kwa 22.
Na wewe ni kijana unaanza kuambiwa 22 kijana uko na shida ya
Walai. Kidogo magoti.
Kwa shida ukiamka kicha. Unashindwa huku ni wapi tunaelekea? Sasa mimi Kenya nilikuwa nadai kuuliza. Unajua kuna nini body shaming siku hizi. Wasee huwa watadilaje nayo? Sasa Juma umejichocha kwa dem, ameenda amekujenga, alafu akwambia hiyo ulikuwa unasema wana dakika mbili. How do you get that from back?
But just to clarify, other than that, body shaming pia ni venye mtu anakaa. Ndio inakwanga so insistent that ni mademu wao wanakuwa bullied venye wanakaa. But pia nimerealize maboy pia kuna venye mnakwanga na nini zenyu venye kuna venye mna ama I'm
Unajua
Lakini acha nisikudanganye.
wrong. Ama hiyo mjalingi venye mnakaa.
Acha nisikudanganye. Mimi naonanga hii macho kwanza tukiona watu na manguo, yu tudanganya sana. Juu wenyewe masaa ingine ukiendaga huko sasa ndo unapata mambo tena ni tofauti. Kumbe si venye unaonanga kwa nguo. Unaona? Sasa after hapo mwanaume nguo ni magic.
nasema nguo ni magic.
Mwanaume anajijazianga from that day. Kwa hivyo anaweza kuwa anakaa na wewe lakini anaona mzee hapa nilicheza, hapa nilifumble.
Nilifumble big big time.
Na venye nupita oroshoto akisema we mali safi. Akia nani sitawaambia, wacha wajijulie mbele, watapatana wao.
That is not even funny, okay?
Unajua?
That is not funny.
Sinajaribu kuambia venye
Point is, pia like venye wasa wanakucheki, like generally.
hizi nguo zinatudanganya sana.
We cheki, cheki, cheki.
By the way, hiyo kitu si kwa madem pekee. Hadi maboy wao face body shaming.
Walai.
Sasa mbona mtu akwambie, oh, nataka tall dark and handsome? Unaonaje hiyo ilikuwa choice yako? Hii ilikuwa mambo ya Mungu bana.
Hivyo Ndio iko.
Wewe ulitoka ukiwa kamungu na bana, utadilaje na kitu kaa hiyo?
Kitu nyeusi.
Hauwezi enda kuongeza urefu, huwezi enda. Sasa hiyo utadilaje nayo?
Wewe unaweza deal aje na hiyo story?
Huyu ni mrefu.
Yeah.
I relate.
Mimi niko ndakas.
Shida tu ni hapo kwa handsome.
Hujai feel
Hapo kwa answer tunafunika na pesa.
ati unafunika na pesa.
Eh, hapo kwa answer.
Hujaiambiwa you're too broke for me?
Ah, too broke kweli.
Aya.
Msichana anakuambia tu broke na hana kakitu.
Unamwambia you are the prize.
Mimi najua wasichana wananishtua. Anakuambia wewe ni broke na hana kakitu yeye. Sasa unatoa wapi nguvu ya kuniambia ati you are broke na huna kakitu?
Okay, fair enough, fair enough. But still, how do you come back from situations zenye ni tough hivyo? Inaweza kuwa family, inaweza kuwa, by the way, other than financial relationships na family, there's more vitu zenye wase uface kwa life. Pia job, mse amekuwa amewaka, ako burnt out, amechoka, anataka kutake break, but hawezi because lazima atafute do, lazima alipe rent, lazima alipe bills. Acheki, how do una handle, mna kucope, mna cope aje like ka wewe? Maybe wewe una coping aje kwa situations ka hizi?
Vitu like financial, hizo tu wenyewe hazina excuse. Hatukuzaliwa sisi kwa generational wealth.
Wala, yeah.
Sisi si kaa kina tunajua tu bana ma dynasty babies.
Dynasty.
So lazima tu ndio ukikosa kwenda kutafuta hiyo pesa useme oh nachoka, this is not where sijui I should be. Utafungiwa nyumba, uende kwa rafiki yako mfungiwe wawili. Ushindwe ai, kwani kunaendaje? Sasa mambo ka finances lazima tu wenyewe pull up your socks hapo. Si ati overwork, unajua kuna difference ya kuoverwork na kufanya kazi ukue like productive.
Okay.
So unaweza like most of the time mi nikipata niko na pressure ya rent, naendanga tu naongelesha landlord namwambia hey, mwezi bana kuja kuwa fiti, but niko sure by next month ama naweza kupea ya miezi zote mbili ama double. So vitu kaa rent, nguo, nini, hizo tu ni vitu za kujua. Unajua una work with your budget eh.
Kujipanga pia, eh.
Ukiwa na budget yako unapata ukipata do fulani kuna vile umeiplania, hiyo inaweza kuwa like easy ya kukurelieve off hizo pressure za nini manini.
Your stress.
Watu kama wazazi au wajitegemee bana.
Juu pia si tuko nayo, pia unakazana.
Unajua ukikuwa unaambiwangwa ndo usaidie mtu lazima ukuwe kwa ile chance yenye utaweza kumsaidia like in long term. So na mzazi akikwambia ati nitumie, unafaa umwambie chill kwanza nijijenge, na yeye anafaa elewe juu sisi sahii ni wa young, but kuna ile time yenye ukiwa nayo kushare out of kwa wili yako, hiyo si mbaya, but asikuwe ati ni kila siku ati thao mbili, wewe hujanitumia leo pesa.
Elewe, walai. Demand like lazima, eh.
Si ako na, kama ni mama si ako na bwana, na si wazee sana, si ni wase wanaweza tu jisustain juu wako wawili at the moment. Wewe uko peke yako, you are trying to get your life in track. Sasa kishinda kupea pressure kitu hiyo.
Walai.
Sasa hiyo ya urefu na nini na knowledge hiyo hapo yenyewe, but siwezi ongea.
On my side, mtu jaribu ku cut cost. Unajaribu kuangalia zile vitu unnecessary zenye unaweza punguza. Maybe usikimbizane na mtu juu anabuy ma J4, wenda ubuy tu canvas twako, tu polite tu, tuingia tu hapo wadhi, chambua luku zako za bei cheap cheap.
Utulie, eh.
Yaani unaanza kama ulikuwa na vako mingi mingi za kuspend unapunguza. Alafu pia unaangalia, unakuwa tu mreal. Enyewe life huku ni hard, unaona? Unaacha hiyo uselebu yako, hiyo kujisikia utamu, unaweka tu chini. Unaenda kaa ni mjengo, unaenda mahali kazi ngumu, weekend unakuja unapumzika.
Na eh. Jitume.
Juu mimi nimeona wasanii wengine wanafungiwa makeja, wasanii wanafungiwa marent. Unaona, wanashindwa kulipa marent, watu wanafungiwa makeja. Ni serious hivyo, si ati ni joke. Watu wengi wanafungiwa.
Juu naishi life yenye yenyewe huwezi afford.
Si ndio? Sasa unapata yenyewe kuna watu wameteseka sana. Alafu at the end of nini unapata mzazi anamwambia, kijana wangu ulikataa ukaniambia unataka kuwa usanii miaka karibu 30 hujai kuwa hata hujaomoka bado tu una chase nini?
Nothing to show for it, yeah.
Anamtafutia kazi kampuni, anamwambia ona, sasa ungekuwa mbali. Kama sasa ungekubali kuingia hiyo kampuni ukiwa 20 years, ungekuwa mbali. Ona ume waste 10 years good years. Sema sijui show wapi, sijui mayolo, sijui nini. Na bado huna kitu, hujaekelea kitu. Unaona? Watu tu watu wakuwe tu wa real, mjue tu maisha kama ni ngumu ni ngumu.
Sila,
Jitume tu, enda tu pale.
Unapiga shughuli hata kama ni ya kuuawa, wewe ni mwanaume, weekend utakuja utulie. Utakuja usugue makaluma.
Sasa ukiuawa nani atakula hiyo pesa?
Kuna kuuawa ya kazi, si kuuawa ile ingine, unaelewa? Kuna ile
Si ndio? Sasa ndo nasema sasa mbona ni hustle like wiki yote. Alafu hii Saturday hadi siwezi enda basi kujipea
Unajua kuna job.
Kuenjoy,
Okay,
mbona?
kuambia mwili pole.
Sisemi ati nisi work hard, sawa.
namaanisha hivi, kuna job unapataga maybe ni strictly from Monday to Friday.
Walai, yeah.
Unaona? Like lazima tu utoke Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday mpaka Friday. Ufai kumiss, ukimiss ni kesi, ni shida. Unaona? Na unaambiwa kwanza kuna watu wengine. Unaona hata wamerudi kwa nyumba.
We hata usipokuja we enda ni sawa.
Wewe kwanza ukijaribu hiyo mchezo unaenda ukiendaga. Hata tunaweza kulipa saa hii full.
Usirudi hapa.
Ushaisikia ile kitu yenye msee husema mi nimefanya kazi lakini hii pesa yangu sioni mahali inaenda.
Sasa
Nilikuwa nasoma story ya msee fulani alikuwa anasema anafanya kazi kwa boutique, analipwa 30K na huyo boss wake alikuwa yani ikifika mwisho wa mwezi lazima pakuwe kuna kitu imepotea. So hiyo do yote hiyo 30 unapata ni msee
Amelipa lipa sijui
anapata hadi tips. Msee anakaa, tuseme hii nguo, tuseme kaa hii nguo yako si ni Jill akiuza punch sio 300 ni yake. So huyu msee ako na hizo hadi hizo tips, but life yake yuko in track. Anafanya kazi na bidii na bidii, lakini hii do ikifika sijui pesa ilipotea hapa kwa counter, lipa, oh nini imefanyika huko, toa.
Kitu ina happen ni kuna wase unapata saa ingine mnaweza kuwa mna receive same salary na msee.
Yeah.
But unapata tu huu mtu wiki hiyo wiki tu ashaanza kukopa beshte yake tena. Wote amepata 30 30K. Lakini anaanza kumwambia bro, nikopeshe ngiri 5 nitakulipa na interest. Yeah.
Sasa ndo nakuuliza kwa situation kai wewe unaona iko basi iko na haja gani ufanye kazi hapo kwa hiyo field senye unaona hapo ikusustain
hakuna.
Like sasa ni okay, inafaa uangalie uto tu vitu tunafanya upati hiyo kitu, unafaa unatupunguza.
au hautoi profit?
What are the issues sasa, like ni mbona zinapotea kila mwezi unacheki?
Yeah. Juu unaweza pata maybe kuna tudema anakuja kwa botika na tuwaitungua na anawazawadi manguo maybe. Inapata inakatwa hapo kwa mshahara, unaona? Uto tu vako vako kwanza tusaiji ni tunakulia hapo.
So unaona, yani ufai ukue like unafanya mahali kazi au pali ya kutoi hapakui like kuna fruits ama kuna outcome mzuri, haufai by the way ukue hapo.
Unafaa kureap where you sow. Sasa una sow na hakuna kureap aje sasa?
Mbona niende mjengo ni save ni save nifikishe, tuseme tu nimeenda mjengo nimeamua hii mwaka, tuseme nimesave nimefikisha kitu kaa ngiriso, alafu hiyo ngiriso niende kujitibu nayo mgongo juu ya kuinua hizo mawe na simiti, hiyo iko na use gani?
What's the point?
Unajua hiyo mjengo hatumaanisha tuna save. Mjengo kwanza huwezi save.
Ah, si ndo nasema ndo like hiyo tu nimetumia kama example.
Ni kitu na kukeep ukikulanga ukigo. Yaani ni kitu maybe ya kukupush tu, unaona?
Ah,
Sasa unaweza save mjengo.
But still mina cheki so sikie mi bado na feel nika bado hizo points zimecome out, the fact that bado lazima ukuwe financially literate, like jua venye do yako ina ndo usikue.
Sasa hujaisikia mtu amesave pesa ya mjengo.
If you can prevent the stress before it happen, even better, juu hakuna ja kuface it. It's a waste of time na emotional ninio yako. So I would think hata kama you can prevent it better, but that it may happen, how do you come back from it? Ndio mwezi ndio imefika. How do you become resilient around it? Ama unakopaje? You know?
Kitu ya kwanza ni kukuwa tu mreal. Unafaa unakuta majirani wako. Kuna watu wanakuanga na majob majirani, lakini unakuanga na kaigo kako, ile luku unapiganga. Unajua by the way kuna msanii za kuona kuonanga, anaona uko tu sawa, wewe uko na job ama uko tu fi. Unajua kana ile ujuagi watu.
Walai.
Wengine tu wazazi wao walishawatengenezea future.
Kila mtu anakaga tu eh.
Watu tu ni kupiga luku, kula nyama, kutulia tu. Pia unaona mwili wako mwingine utuli, unafaa tu unakuwa mreal, unaambia ndugu yangu, mali wallahi ni kujinga aje ni kuringo.
By the way, hivi ndo iko.
Mi si nitafutie hadi kashughuli hadi kama ni kakao, shughuli yoyote tu ya kupi, unaanza kutafuta tafuta kazi. Hauta mwanaume watu wote, mwanaume yote ukimuomba kazi atakupea. Usimuombe pesa, muombe kazi.
Omba kazi.
Anza kuomba kazi. Unajua watu wanaweza ona uko mzuri na kumbe huyuko mzuri. Unasikia mtu akwambia, "Ai bro, si ungesema." Na vile natafutaga watu wa kazi.
Sa jiongelelee, wewe funguka, jibonge.
Wewe jibonge. Sema una shughuli, si ati ni mbaya, kaa una.
Hauna.
but I guess sahi kitu ina face maboys wengi na mambo ya kazi na nini ni jua mse ana skill.
Ah, yeah.
Wase wengi hawana skill, alafu for real watu wako lazy.
True.
Watu wako lazy, like ile hakuna mtu mwenye anataka kuvolunteer mahali na inaweza like leta matunda, anasema, "Ah, mimi kama hamwezi nilipa siwezi kuja."
Mtu hataki kujituma.
Of which hiyo ni wrong.
Na juu huko ndo, yeah.
Hiyo ni wrong mbaya. Juu unaambiwa ngwa unaweza enda uvolunteer, unajua ujuangi siku yako. Ukiwa hapo unatafuta tafuta mahali pengine, si ati ukiwa hapo ukuwe comfortable. Kwa sababu at the end of the day the poverty si ni enemy, poverty ndo enemy yetu, si ndio?
Enemy.
Kila mtu anajaribu kufight poverty.
But hii kitu pia inakuwaga imetoka maybe some kwa ma parents, hii story na volunteer. Unapata mzazi anakwambia, usitoke hapo ndio ku waste mahali time, unafanya mtu ako job, wewe una waste your time, mtu ana make money. Unaona pia hizo vitu, kuna vitu tu society venye imejipaint ndio inafanya watu wanakuwa lazy hiyo design.
So unaona sasa ku stand out ndo hiyo kwa kitu muhimu.
Nice.
Wewe ukishajua like unaweza ni hii skill niko nayo na nikipewa hii field, mi execution yangu ni hatari.
Yeah.
Ukienda unajua mtu huko ujuangi, by the way. Unaambiwa ngwa unaweza enda mahali uongee tu na msee kenye tu utamwambia ama umwambie hiyo skill uko nayo. Ai, umwachie namba, next day umwambie, "Bro, si unitengeneze," kama tuseme wewe ni designer, "si unitengeneze kitu fulani, si ukam hivi nikuonyeshe mahali unaweza wai kazi." Alafu huko unajaribu, si ati juu sasa umepata ati thao 2 ama so 2 unasema, "Ai, mi imenitosha."
Ko sawa, eh.
Unaona?
Lazima kuwe go getter, like hiyo ambition hiyo, yeah.
Ukuwe na ambition. Juu mimi ni usema unaona kila siku ukiwa na like kuna mahali unadai kucheki, una look up to. Juu mimi naweza kuambia in 2 or 3 years to come hauwezi jua mahali utakuwa, na unaweza kuwa hadi mahali ulikuwa unadhani you hautawahi fika, na ni hadi tu unaweza amka kuna ile tusema kuna ile alaka, kuna uwezi kuwa extremely ile like extremely rich, watu kama akina Khaligraph, yani lazima ukuwe mtu kama msanii au mimi nisema ni the 1%, sawa, wase wenye wako na pesa yenye iwezi isha. Alafu sasa kuna sisi, kuna ile do yenye ukipata ukijua kuisustain, unajua kama wewe ni msee wa sherehe, unajua siwezi piga sherehe niache nyumba.
Huwezi pitisha kiwango fulani, umetenga.
Usikuwe like unajua usikuwe na ile poor financial nini decisions.
Decisions, yeah.
So ukishajua kuhandle hivyo, ukishajua like tasks zako, of which masaa ingine naonanga i make sense kama una consistent cash flow. Pia hiyo ndo kitu ni kitu ingine yenye inafanyaga wasee like tusilive ile life una consistent cash flow. Si ati utaamka kila siku useme najua jioni ikifika ndakuwaga na 500 ama ndakuwaga na thao per day.
Maziwa si constant.
Sisi ni wale wa hii wiki uko nayo, hii wiki una uko unapata hii mwezi uko tu na pesa ya nyumba, yani ni una like una survive.
Wengine una.
So but ama kuna mwezi yenye uko tu na ganji hadi una, alafu saa hii unajua economy ni tough.
Ama mwezi ingine iko yote. Kana flow unashindwa rada.
Kuna msee ako hapo ana beef na form to West, so amehakikisha maisha yetu haitakuwa sawa kabisa.
Ni tough. Yeah.
So ukishajua hivyo alafu pia majob opportunities ni kidogo, ni kiasi. So ukikuwa na skill yenye ni yako, hiyo ni better. Juu sahii mi sidhani ka hadi mjengo zitakuwa ngumu sana kuwa
But I think kuna opportunities mob za kubuild skill. Mi venye naona, you just need to look for them. Ka sahi kuna online courses mob na unaweza pata certificate. Wewe tu enda Google. Eka nataka kufanya course ya hii kitu, free online course that has certification. Na utapata. Unacheki?
yeah.
So there's a lot you can do, but imekuwa poa tumeongelea vitu mob venye unaweza cope, venye unaweza kuwa resilient around hizi issues, kuwa financially literate, jua kama ni kwa relationship si mwisho, si mwisho.
Yeah.
Kuwa na kitu ka surplus reality, usifikirie ndo hii tu ndo reality, hakuna kitu ingine inaweza, yani ndo mwisho.
Kuwa na plan na think beyond.
I think beyond. So I think that was a good conversation. Thank you so much. Final reflections sasa juu ya story ya resilience na coping mechanisms. What unaweza ambia mayouth nini? Unaweza ambia mabeshte zako nini? Unaweza ambia wale wasa nasikia nini kuhusu how to come back from a tough situations, ama ni njia gani anaweza tumia akiwa kwa hiyo tough situations ndio isimweke chini?
Mi naambia mayouth wote wenye wako hapo nje waingie ndani. But on a serious note, man. Majamaa, shida by the way, Vitu zingine ni inevitable, sawa? Vitu kama relationship nini. Kuna wenye wao ingia wakiwa lucky, watu wanaingia wanakuwa na hiyo kitu hiyo kwangu mimi hiyo ni ka delusional kusema ati this is my forever person. So kukuwa na huyo msee, kuna watu wenye wao kuwa lucky wanapata msee mwenye ako na pure intentions. Kuna wenye wao huingia wanapata mtu hawezi kaa peke yake, anadai kukaa na msee. Kuna pia wenye wao kuwa unlucky, anaingia anapata kazi yake yeye tu ni kugongewa, si ati hayuko sawa game ama nini, but hiyo tu ni destiny yake.
Hivyo ndo iko.
Hiyo ni destiny.
Pretty destiny.
Huwezi na huwezi change.
Huwezi change.
So ukishakubali like ujue vitu zote hizi vitu tu ni vitu tu ziko, ni part of life.
Eh, no.
Hiyo kusaidia by the way sana mambo ya financial na nini hapo bana, watu wajitume na ujue different, ujue. Najua wanasemanga unaweza save ufikishe mita udedi, lakini jaribu kusave save uko at least na unaweza jisimamia mahitaji yako. Hadi ukipiga sherehe unajua unatoka kwa nyumba yenye ushalipa rent na ukirudi utalala njaa bana.
Okay, mi nataka kusaidia mayouth upande wa financial jo. We ni mwanaume ama we ni youth, uko na mikono, we sio kiwete. Jitume, wacha kuombaomba watu das, das ni ya nini? Tafuta pesa venye watu wengine wanatafuta. Mikono tu ni mbili na miguu ni mbili. Watu watafute ma self employed. Watu wa hustle, uza hata Gikomba, uza nini. Kijana tujaribu kujiemploy sisi wenyewe.
Bana, waambie hadi wauze kahawa.
Si wote tuenda kwa muhindi, uzeni hata kahawa. Kahawa unajua yutoa so 8 kale kamtungi. Lapu mbili 1600.
Hadi usiwaambie ulikuwa unauza githeri na hakuwa anafanya
Uza hata choma, tutanunua sisi.
kama.
We hizo biashara ndogo ndogo unaona hadi mayai wagongee. Watu wa hadi masocks. Yani hustle.
Wewe fanya tu kitu bora ilete.
Watu wapige hustle. Alafu jo upande wa relationship jo, wanaume tu avoid vitu zingine. Kuna vitu tunajiingizaga sisi wenyewe. Kuna kitu unaona kama hamwezi peleka mbali, avoid unnecessary stress, kujiwekea pressure zenye haziko. Unaenda kutafuta mdem ako na standards za juu, unaanza kujiwekea pressure. Cheza na ligi yako, cheza na level yako, acha kuendea vitu uwezani kumanage, unaona, tu avoid ma stress mingi mingi. Na pia ikikuwa ngumu, ambia watu wa therapist kwa wakusaidie, tafuta makansela. Juu sasa sisi tutakusaidia kila kitu. Huko pia unaweza saidiwa pia.
Ama pia unakuwa tu like real. Unajua huwezi usiseme unataka relationship na unajua uko after sex ama nini.
Ukuwe mreal, watu wasifake.
Sema tu ndo uavoid hizo unnecessary nini.
Unaanza kuambia mtu sijui utampea sijui nini, utampeleka wapi sijui nini, na wewe unataka tu kitu fulani, wewe itisha. Ajuange tu ni hii, we ni hii tu unataka, hakuna story ingine.
So basically ni ku have really candid, honest conversations now. So inaweza kuwa hiyo honest conversation ni nitoka landlord wako ama caretaker wako.
Watu.
Have honest conversations kwa relationship. Have honest conversations with yourself pia.
Na pia mtu aende kwa nyumba anaweza lipa rent. Usitoke unapata mshahara dhao mbao unalipa rent dhao 7. Tafuta at least ya chini. Unaona? Ndio hata job ikatika unaweza hustle ujilipie rent.
Walai.
Na usifurahishe watu maisha yako, wewe jifurahishe. Ishi na nini yako. Usitaki watu wajue ati sijui unaishi Paipu, sijui unaishi wapi. Hizo maesto bigi bigi. Ishi mahali affordable, unaona? Yani wacha tukimbiza na pressure za maisha ya watu.
Hawezi.
Weka ulizaliwa kama hamna kakitu, tafuta hako kakitu pole pole.
Ng'ang'ana.
Si ati uanze kuambia watu ati una fake, unasema uko mzuri na yenyewe unakula
Na huko.
Slow by slow.
choma masaa ingine.
Walai. And I think pia,
Kwani chomani mbaya?
Unakula.
But I also think other than that, ndio shida imekuja, ndio umekula do yote.
Umelelewa na chomani.
Si ati tena unaenda unakunywa hiyo imebaki unakunywa yote ama hapana, pia una find ways.
Bas, ati
Shida ndio imekuja, how do you handle it?
utafute healthy coping
Unacheki?
Na pia unaweza tafuta marafiki.
mechanism.
Healthy coping mechanisms.
Na unatafuta pia marafiki wazuri wa kukujenga, unawaambia story.
Marafiki wenye wanakujenga.
Warafiki wenyu wanakujenga, mmesikia?
Na kama pia unaweza kujenga pia.
Piga tizi pia. Tizi husaidia uko na stress,
By the way,
Enda game, watch ball.
nasaidia kutoa stress. Enda game, gym, fanya kitu inakufurahisha pia. Kama ni mziki, bora haileti any more harm to you.
tembea, tembea. Realize what gives you joy.
Yeah, do something that gives you joy. Yeah.
Yeah, every time.
Thank you so much, guys. Thank you, imekuwa conversation over. Na pia wase wamepata vitu mbili tatu, tu nuggets of wisdom hapa pale. So that was our time.
Tunatumai baada ya huu conversation utakuwa fiti.
Najua mnauliza huyu kijana alisomea chuo gani, lakini